Men are just dogs, trash. Men are just everything, everything else apart from good. Yeah. Mbona on this specific day, on our wedding day, mbona amekuja?
Kwani kuna makosa?
Eh, kuna makosa.
Mimi ndio nimemuita hapa, sio wewe.
Ah, mbona hukuniambia na kam?
Ona msichana, peana simu sasa. Unataka kuni
Unataka kunichapa? Oh, so huyo apparently ndio guest singefaa kujua na kam, si ndio?
Msichana uza nyamaza.
Ninyamaze nini?
Ai, hapana. Hapana, hapana. Hapana, msijaribu kupigana. Msijaribu kupigana. Tunaeka hivi. Eh? Cheki mikono yake venye imekuwa imefura. Enyewe shetani, haki ya Mungu shetani. Angalia, angalia. Ni ebu toa na hizi. Chani watu na hizi mzee. Ye ye ye. Cheki venye hey, cameraman cheki mzee.
Naam.
Mikono yake inakuwa nyekundu kwa nini?
Bonvi mjukuu wangu, nimekueleza kuwa hiyo ni kama minyororo.
Naam mzee. Naam, cheki. Ona, ni nini ilikuwa kwani ulikuwa na gwaro na nini? Ulikuwa na gwaro usiku?
Bonvi mjukuu wangu, ukimtazama huyo mwanadada katika shingo lake kuna alama.
Naam mzee. Naam. Naam.
Nashuka na radi katika kanisa lile,
Unashuka na radi katika hiyo kanisa.
nashuka na radi katika kanisa lile.
Amen mzee.
Bonvi mjukuu wangu,
Naam mzee.
naomba Anita aondoke pole pole, akaleta kile kisu ambacho ameng'ang'ana sana kukitumia.
Anita, ndio ulete hiyo kisu mwenye mzee amesema.
Anita mwanangu, umeng'ang'ana sana, tumetoka mbali sana, na yale ambayo yaliyokutokea yalikuwa tu kutayarisha roho yako kwa mambo mengine mapya. Bonvi mjukuu wangu,
Naam mzee.
nilisikia ombi lako mnamo siku ya Ijumaa uliponiita mle nyumbani kwako, na ukanieleza kuwa kuna vitu mingi ambazo wale watoto wanahitaji
Naam. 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 Ni kweli.
na hawajaweza kupata.
Naam.
Kuna watu wengine wanaona kuwa
Naam.
kwa sababu kuna mzee Koko wanaweza kupata lolote.
Naam. Naam.
Bonvi mjukuu wangu,
Naam mzee.
ile kidogo ambayo unatumika kusaidia wale watoto,
Naam. Naam.
usaidizi unarudi kwako maradufu.
Amen. Asante.
Waambie kuwa
Naam.
sadaka katika kanisa
Naam.
sio ya maana, kwa sababu unaweza kumpata mtu njiani ukielekea kanisani ukakosa kumsaidia, ukapeleka zile hela katika kanisa.
Naam. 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 Naam, ni kweli.
Haujui kuwa yule ni Mungu anakuweka katika majaribu,
Naam, ni kweli.
kwa sababu ungemsaidia yule, kwa sababu yule labda ni malaika wa Mungu ametumwa kujaribu imani yako.
Naam. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hilo wale watoto wanahitaji usaidizi wenu kupitia Bonvi.
Naam. Naam. Naam, ni kweli. We?
Bonvi mjukuu wangu,
Naam mzee.
baraka ziutoka pale
Ni kweli.
ukiwa na moyo ambao ni wa kusaidia, pia utasaidika.
Naam. Naam. Ni kweli.
Kuna maneno mengi ambayo katika macho ya Mungu ni dhambi.
Ni kweli.
Kwanza, masengenyo, yale ya kusema fulani yako hivi, fulani hasaidii,
Naam. Ni kweli. Naam, ni kweli.
au hujapata usaidizi kwa sababu hauna imani.
Amen. Nasikia venye mzee anasema. Mzee anasema kuna amekasirika. Unajua akiongea hivyo kuna watu hapa anaongea vibaya na mzee ameshakasirika. Unajua wewe ambaye mwenye unaongea vibaya hapo nje manzee, manzee nakuambia walai. Ni hakuna mtu mwenye ana kaa hivi anaambia mtu kaa hapa. Kitu naleta mtu, hata kitu napelekanga mtu, shida ya mtu ndio inampeleka hospitali. Huwezi enda hacha kama hujasikia kwenda hacha.
Ni kweli Boni.
Labda tu kama umeenda huko tu kuangalia tu mainzi ama ni unajua mimi niko na sina si kwa ubaya na sitaki niongee mbele ya mzee. Mzee ndio huyu hako hapa ndiye anaongea. Juu wala kuna watu wanajijua. Na kuna watu pale wanahangaika. Na those people nawajua. Si ati mzee hawajui. Anawajua. Like kama wewe umekuja hapa kutafuta umbea manzee, hapa kunanga umbea. Achananga umbea.
So hapa mzee leo anaenda kufanya, mzee venye ulikuwa umeniambia leo kuna mambo mengi unataka kufanyia akina Anita. Wacha tu mzee akusaidie. Kama uko hapa tu unataka kusaidika ni sawa. Mzee ako hapa anataka kusaidia akina Anita. Kama uko hapa pia wewe unataka kusaidika utasaidika. Kama uko na haraka tafuta mtu mwingine. Hivyo ndio mzee anakuanga.
Bonvi mjukuu wangu, namuona mdada mmoja kutoka maeneo ya Saudi Arabia.
Naam. Naam. Naam.
Yule mwanadada anateseka sana pale nyumbani, mamake mzazi anahangaika kwa sababu hana baba, hakuna mwanaume katika boma lile.
Anateseka. Naam. Naam. Naam.
Wale ango zake wanasumbua mama yake
Wanamsumbua.
kila wakati, wanataka wasaidike wao.
Naam. Wa.
Salome mama yake ni mgonjwa, kwa sababu kila siku ni ugomvi kutoka kwa majirani zake ambaye ni ndugu za bora yake ambaye alifariki.
Ni mgonjwa. Naam. Naam. Wa.
Bonvi mjukuu wangu,
Naam mzee.
yule mwanadada mamake mzazi anateseka, anateseka,
Naam. Anateseka. Mzee msaidie.
itaweza kumsaidia kwa sababu Salome ni mtu ambaye anaamini MZEE KOKO na Boni.
Msaidie mzee. Naam. Amen.
Bonvi mjukuu wangu, kwa wakati huu
Naam mzee. Naam.
naomba sana
Naam.
kuziondoa shanga
Shanga
zilizoko mikononi mwa kina Anita na Sara.
ziliko kwa mikono yao.
Bonvi mjukuu wangu,
Naam mzee.
kuna chombo ambacho
Naam.
ameng'ang'ana sana Anita kukitumia ili kukata hizo shanga,
Chombo. Naam. Naam.
na kwa wakati huu naamini kiko katika pochi lake.
Naam. Kiko katika pochi lake.
Bonvi mjukuu wangu, natumai Anita anamsikiza.
Naam mzee. Anakusikiza.
Anita mwanangu, umeng'ang'ana sana, tumetoka mbali sana, na yale ambayo yaliyokutokea yalikuwa tu kutayarisha roho yako kwa mambo mengine mapya. Aufahamu mbona ulichukua kisu kile na kukibeba katika pochi lako, na wakati huu tutatumia hicho hicho kisu
Wa.
kwa sababu ulikuwa na imani nacho, na tutakitumia kuondoa hizo vitu katika mikononi mwenu.
Amen.
Hiyo ni kama minyororo,
Anti, unasikia?
Nasikia.
Unasikia ushuhuda ya MZEE KOKO?
Nasikia ushuhuda kabisa.
Ya, amen mzee. Wasaidie mzee.
hiyo ni kama minyororo, na nitakapoiondoa
Ni kama minyororo. Naam.
mtaona mabadiliko.
Tutaona. Amen.
Na kutoka leo ifikapo jioni hamtasumbuliwa na lolote tena, kwa sababu niondokapo hapa hamtaimsikia Jezebel katika maisha mwenu tena.
Naam. Naam. Amen. Naam. Amen mzee.
Hata kupatana naye barabarani hamtaweza, kwa sababu naenda kumfuga na hizo nyororo zake.
Amen. Naam. Amen.
Mbona mjukuu wangu,
Na mzee, hata inafaa watu ufike kwa ile kanisa ulichome, si ndio?
Alafu haya haribu
mbona mjukuu wangu, nashuka na radi katika kanisa lile,
Naam mzee. Unashuka na radi katika hiyo kanisa.
nashuka na radi katika kanisa lile.
Amen mzee.
Mbona mjukuu wangu,
Naam mzee.
naomba Anita aondoke pole pole, akaleta kile kisu ambacho ameng'ang'ana sana kukitumia.
Anita, ndio ulete hiyo kisu mwenye mzee amesema. Mzee amesema mzee, kama unasikiza mzee, mimi nafurahia sana venye mzee anafanya kazi. Unaona venye mzee anafanya kazi.
Mimi nafurahia zaidi. Anafanya kazi mzuri sana.
Mzee, asante sana kwa kusaidia hata Sara.
Mimi hata sikuwa najua kuna mambo kama hii kabisa. Na kitu mimi naomba ni huyo Jezebel afungwe kabisa na hiyo mambo ishe kabisa.
Sara
Manake hapa hivi naona kuna mambo mzuri sana kutoka kwa mzee.
Mzee amekileta.
Bonvi mjukuu wangu,
Pia ameweza kusaidia.
Naam mzee.
kifungue.
Ndio hii kisu, ndio hii kisu yenye mzee amesema.
Umeweza kukifungua.
Ndio hii ndio mzee nimekifungua.
Chukua kitambaa changu
Naam.
kwa sehemu ya mkono wangu wa kulia,
Wa mkono gani mzee? Oh, naam.
mkono huu, kisha tumia kitambaa hicho kukipanguza.
Nimekipanguza. Na kinakaaje kisu?
BonVie mjukuu wangu,
Naam mzee.
naomba kuwauliza maswali Anita na Sara.
Mzee anawauliza maswali. Naam.
Kwanza tukianza na Anita. Anita mwanangu,
Anita, mzee anakuita.
Naam.
umeweza kukubali matokeo haya?
Naam.
Utakubali ukombozi huu
Naam.
na utaweza tena kujihusisha katika mambo kama haya?
Hapana.
Na unajua mzee anakuambia hivyo, kama utajipata kwa hii Anita hii mambo, utapigwa kichapo wallahi.
Anita mwanangu, naitazama roho yako na naona una imani na unaweza kubadilika na umeanza kubadilika.
Oh.
Natumai haya hataweza kubadilika tena. Mkondo uliochukua uweke katika roho yako. Nimesikia ukisema kuwa umepoteza mali mingi, lakini haijakuwa tisho kwako. Napenda roho hiyo. Kutoka sasa, chochote ambacho utakachokuguza na mkono wako kitafaulu.
Amen. Sema amen Anita. Nini nini?
Amen.
Kwani uja nini?
BonVie mjukuu wangu amesononeka tu, namuelewa kwa sababu naweza kutazama roho yake.
Naam mzee. Unajua ni venye hajazoea mambo ya kukua kama kukombolewa, unamuelewa.
Anita mwanangu, kila kitu ambacho utakachofanya kitafaulu, na
Naam.
Anita, kwani?
chini ya miezi 8 utaweza kuendesha gari lako. Utaweza kupatia mama yako amani, utaweza kumpumzisha. BonVie mjukuu wangu, unaweza
Naam mzee. Naam.
kukata shanga hiyo.
Hizi za mikono.
Naam.
Anita leta. Tuanze na hii, tuanze na hii. Hii. Sitakuchinja. Mbona unakuwa na wasiwasi kama kuku mgeni?
Usiogope.
Mzee ni kama inalika kukatika. Unaona venye ulikuwa umefungwa? Unaona venye nakataa? Unaona venye nakaa? Mapepo yatoke. Toke, toke. Anita unaona? Hebu shika hivi vizuri. Hebu shika hapa. Anti unaona ama wewe umenyamaza tu unaona vitu zenye ilikuwa?
Naona.
Eh?
Naona.
Okay. Nimekukata? Ye. Cheki venye hey, cameraman cheki mzee.
Naam.
Mikono yake inakuwa nyekundu kwa nini?
BonVie mjukuu wangu, nimekueleza kuwa hiyo ni kama minyororo.
Naam mzee. Naam, cheki. Ona, ni nini ilikuwa na kwani ulikuwa unagwara na nini? Ulikuwa unagwara usiku?
BonVie mjukuu wangu, ukimtazama huyo mwanadada katika shingo lake kuna alama za yule mwovu Jezebel.
Naam mzee. Naam. Naam. Oh, mahali alikuwa?
Katika usingizi amejaribu mara kadhaa kumtoa uhai.
Naam. Naam. Naam.
Sijui kama unaweza kuziona.
Nimeziona. Na Sara ni mkate mzee. Alafu naam.
BonVie mjukuu wangu, unaweza kumwambia karibie.
Sara karibia. Sara ni nini wewe?
Amekaribia.
Amekaribia lakini ako na wasiwasi mingi.
Usiogope mwanadada, usiogope.
Usiogopa mzee. Ai. Chunga nisikukate. Niweke hivi. Cheki mikono yake venye imekuwa imefura. Enyewe shetani yake ya Mungu shetani. Angalia, angalia. Ni ebu toa na hizi. Njoni watu na hizi mzee. Mbona unataka kukata?
Toa, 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 toa.
Sara.
BonVie mjukuu wangu, BonVie mjukuu wangu,
Uko na shida Sara? Naam.
tulia kwanza, kwa sababu katika zilizo katika mikono yake Sara
Nitulie. Acha. Naam.
zina nguvu mingi,
Zishindwe katika jina la Yesu.
kwa sababu
Naam.
bado alikuwa katika ile ambayo wanaita initiation.
Aya, initiation. Mzee unajua kizungu. What? Mzee anajua kizungu mzee.
Bonvi mjukuu wangu.
Naam mzee.
Sara.
Sara.
Unanisikia?
Sikia.
Nakusikia.
Ama tukukata sikio.
Jana asubuhi uliweza kupokea simu yaliyekuwa mume wako.
Ulipokea simu?
Na namna mlivyoongea na yeye, kila kitu ambacho mlipanga niliweza kukisikia. Sara mwanangu, yale maamuzi ambayo uliweza kuyatia na bwanako, yule ndiye bwana yako.
Wewe unasikia venye mzee anasema?
Nasikia.
Utaweza kurejea katika maisha ya bwanako na yule mtoto.
Amen. Utarudi?
Sawa.
Mzee amekubali kurudi. Wow, msichana ako sawa sawa.
Kwa sababu yule mwanaume amekuvumilia sana. Na yule ndiye ambaye mlioumbwa muwe pamoja naye. Na ambaye atakayejaribu kuwatenganisha yake yatakuwa magumu.
Sawa mzee.
Nasikia venye mzee anasema.
Pokea ukombozi, na kwa namna yoyote usiweze kukubali tena jambo kama hili kutokea.
Naam mzee.
Ni kweli mzee.
Uko huru.
Nimtoe.
Asante mzee.
Niwatoe hizi mzee.
Ondoe zote.
We, Sara unaenda wapi? Si wewe ndio ulikuwa nini? Si wewe ndio ulikuwa unasema mko sawa, mna nini? Na mbona sasa mna Anita? Anita tena mnataka kurudi huku tena? Hmm? Sasa Anita unafaa utafute mshikaji. Hmm? Ama utake mshikaji? Unataka uko hivyo? Ha?
For a while.
Eh? Kai ai. Anita kwani ni nini? Kwani ni vita gani hizo ulikuwa nazo? Mzee, amegwaragwarwa mbaya.
Naam. Nilikufahamisha kuwa
Naam. Ona venye amegwara.
Anita ana nguvu sana.
Ona. Naam.
Anita amejaribu mambo mengi sana.
Naam.
Na kwa sababu alikuwa na imani, na imani ya mamake mzazi ndio iliyomuokoa.
Naam. Naam. Ndio ile ilimuokoa.
Hiyo ndio iliyomuokoa.
Mzee msaidie.
Amekombolewa.
Amen.
Ataweza kuyapitia hivyo tena.
Amen mzee. Eh? Wewe Anita. Anita, sasa sisi tunataka
Umemaliza?
Nimemaliza. Acha kujikuna, nitakupea mafuta ujipake hapo mahali penye. Nitakupea hiyo mafuta yenye mzee amesema. At least hiyo mambo ikuwe mzuri juu naona at least. Sasa acha tu tuongojee mzee atasema nini, maana juu naona ameshawatoa hizi vitu zenye mlikuwa mnalia usiku na mchana guys, ndio hizi vitu zenye mzee amesema. Vitu ndio hizi nimeshawatoa. Na kama wewe ni mchawi uko hapo nje, hauna uwezo, hauna mamlaka, juu tumeshatoa. Hakuna kitu ngumu. Hakuna kitu ambayo inamshinda Mungu na Mzee Koko. Mimi naaminia. Ukiwa hivyo ukiona Mzee Koko, mimi namuaminia kwa kazi yake, wanakomboa wala watu ambao hawajiwezi. Na kama uko hapo nje unatutazama, endelea kututazama manze, na Mzee Koko kwa hapa kwa ile kazi nzuri ambayo anafanya. Mimi napenda kazi yake. Juu alinikomboa. Wale wenye tulianza from 0 subscribers until to 40,000 subscribers manze. Watu 40,000 wameweza kusubscribe kupitia kwa ile kazi. Kama sio kazi mzuri ambayo tulikuwa tunafanya na Mzee Koko ungekuwa unaipita. So naamini sana Mzee Koko, na tuko hapa bado tunaendelea kushughulikia story ya Sara. Usichoke. Ukichoka tu utapigwa kichapo.